Mwanaume ambaye hukumu yake ya ubakaji imebatilishwa baada ya mapambano ya kisheria miaka 20 amesema miongo miwili iliyopita alihisi kama ametekwa nyara na serikali. Andrew Maxon alifungwa mwaka 2004 kwa shambulio la ubakaji dhidi ya mwanamke mkazi wa jiji la Suffolk, Uingereza. Alifungwa gerezani miaka 17 jela kwa kosa ambalo alisema siku zote hakulifanya. Kesi yake ilipelekwa katika mahakama ya rufaa mwezi Januari baada ya ushahidi mpya kuonyesha kuwa kulikuwa na mshukiwa mwingine aliyetarajiwa. Bwana Maxon mwenye umri wa miaka 57 alisema sikuwa na hatia na hatimaye walisikiliza, lakini nimekuwa sina hatia wakati wote kwa miaka 20 iliyopita kabla ya leo, alisema. Imechukua karibu miaka 20 kuwashawishi watekaji nyara wangu kuniachilia. Akibatilisha hukumu yake, Jaji Hollywood alisema Bwana Maxon anaweza kuondoka huru mahakamani na hata kuwa chini ya masharti ya leseni tena. Polisi pia waliomba radhi kwa kile walichokitaja kuwa ukosefu mkubwa wa haki. Mara ya kwanza Bwana Maxon kujua kuhusu ubakaji huo ni pale alipokamatwa katika mji alikozaliwa wa Grimsby wiki mbili baada ya shambulio hilo, ambapo pia alishutumiwa kwa kujaribu kuua huko Suffolk. Alikuwa katika eneo la tukio wakati huo akifanya kazi kwa muda kama mlinzi. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.